Sana msikilizaji, mimi ni Potna Nelson Jacob, nitakuwa na mwalimu wetu Mwasakifwa hapa leo kwenye wakati wetu mzuri, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ya Gospel Forum tutahudumiwa na mwalimu wetu Mwasakifwa. Sehemu ya kwanza ni shukrani, saa 5 kamili habari kwa ufupi, matangazo kadhaa kutoka studio na mapumziko mafupi, kisha tena tunarejea kwenye sehemu ya pili ya uponyaji, maombi, maombezi na ushuhuda. Lakini sehemu yetu ya mwisho ni maombi ya kuliombea taifa. Hapo tunakutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Ibrahim Gibore Munaka, mchungaji kiongozi kutoka ushirika wa Sinza. Karibu sana ndani ya Gospel Forum, tukiwa tunaomba neema ya Mungu iwe pamoja nawe, neema ya Mungu isikupite, kwa sababu tunakupenda sana, tunakujali, tunakuthamini wewe msikilizaji wetu. Lakini pia usisahau kwamba tunaendelea kufanya matendo ya huruma kwenye majira haya ya Kwaresma, kwenda kuwaona watoto yatima, watoto ambao wana mahitaji maalum sana. Kwa hivyo dini iliyo safi sio nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao. Katika kufanya hilo basi, ukiwa kama mwanafamilia wa Upendo Media, kampuni, taasisi na mtu binafsi, unakaribishwa sana kushiriki baraka hizi kwa moyo wa kupenda. Namba yetu ambayo unashiriki kwa kutoa sadaka yako kwa moyo wa kupenda ni 0679 19 08 49, 0679 19 08 49. Hiyo ndo namba yetu ambayo unafikisha sadaka yako hapo kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma kwenye majira haya ya Kwaresma kuelekea sikukuu ya Pasaka. Pia waweza kufika kwenye ofisi zetu za Upendo Media ili kufikisha sadaka yako hiyo. Tarehe 28 sote kwa pamoja tutaungana, wewe mwanafamilia wa Upendo Media pamoja na timu ya Upendo Media kwenda kuwaona watoto hawa ambao wana mahitaji maalum, mateso kwenye familia, kwenye vifungo vyote ambavyo vimewafunga watoto wako. Tunaomba neema yako ipite. Fungua neema yako Baba ipite kwetu. Msikilizaji, nilikufahamisha pale mwanzo kwamba tuko na mwalimu wetu Mwasakifwa leo, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili atatuhudumia vyema kwenye Gospel Forum, na tayari mtumishi wa Mungu yuko hapa studio kuzungumza na watoto wa Mungu. Nikukaribishe sana, pia nikusihi unyenyekevu, hekima, pia omba Mungu akupe maarifa ya kuelewa kile ambacho mtumishi wa Mungu atazungumza pamoja nawe, lakini pata utulivu wa kutosha. Andika pia notes zako vizuri, kama una rekodi basi rekodi vizuri, vitakusaidia vitu baadaye, vitakusaidia sana katika maisha yako, lakini pia vitaendelea kukukuza imani yako, kwa sababu ukipata muda wa kuendelea kusoma zaidi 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 na kumtafakari Mungu, basi pia hata imani yako inajengwa na kuongezeka mbele za Mungu. Karibu sana, sina shaka umeshamkaribisha mwingine. Kama ulisahau, basi mpigie simu, mtumie message, mwambie ule wakati wote wa kuhudumiwa kwenye madhabahu pana ya Upendo FM Radio Amani kwa wote ni sasa. Nakumbuka leo ni mwisho wa wiki, tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2023. Wakati huu mwema nimkaribishe mtumishi wa Mungu mwalimu wetu Mwasakifwa. Karibu sana mwalimu.
Asante dada Pota.
Bwana Yesu asifiwe mwalimu.
Najitahidi kupunguza sauti. Amen.
Ongeza tu, mimi nakuongezea hapa.
Amen. Unaendeleaje mtumishi wa Bwana wewe?
Namshukuru Mungu kwa kweli, ninaendelea vizuri sana kwa uwezo wa Mungu.
Amina. Amina. Tunamshukuru Mungu tena kutupa Ijumaa nyingine.
Amina.
Na huwa ninawaambia watu tunapokuwa na mazungumzo ya kawaida kabisa nje na neno,
Ndiyo,
kuamka, ngoja niweke vizuri, Kuamshwa si uwezo wetu, si nguvu zetu, ni rehema na ni neema za Bwana.
sawa. Kuamshwa. Ni kweli.
Yaani siku hiyo hiyo wakati wewe unaamshwa salama, kuna wengine historia yao ndio inafutika hapo.
Kweli.
Wewe unapopata neema unatoka kitandani salama, kuna mtu hawezi hata kunyenyua mguu. Wakati wewe unaweza kusikia njaa na ukala chakula kikamezeka ukashiba, kuna mtu hawezi kula, anatumia mirija. Wakati wewe unapumua, kuna watu wanatumia mitungi ya gesi ili kupumua. Kuna vitu vingi unapoona uko ulivyo, usijisahau, usije ukadhani ni nguvu zako, bidii zako, ni wema wa Bwana.
Amen.
Ni katika mazingira hayo hayo yamepoteza watu hawapo, ni katika mazingira hayo hayo yamekuwa chanzo cha ajali, Ni katika mazingira hayo hayo yamekuwa chanzo cha uharibifu wa maisha ya watu. Unapoona wewe umeweza tofauti na wengine, mtukuze Bwana.
Amen.
Lakini pia wale walio na changamoto, usifike mahali ukakata tamaa ukadhani haiwezekani, hapo ndio mwisho. Bado Mungu wako anaweza. Kama amekupa pumzi, bado mapigo ya moyo yanadunda kifuani, unaweza ukajitambua upo. Mshukuru Mungu, kuna wengine hawajitambui kabisa. Kwa hiyo tunapojiona tumefika siku ya Ijumaa, usije ukadhani ni kwa sababu ya matakwa yetu, ratiba zetu. Hapana, ni ratiba za Mungu, ni neema ya Mungu na ni mkono wa Mungu. Kwa tukisema tuombe tumshukuru Mungu, maanisha sio wote walio hivyo waliopata hiyo neema. Kwa mshukuru Mungu, muadhimishe Mungu kwa kiwango ambacho unajua amekupendelea, amekuchagua, amekupa hiyo neema na uzima na uhai bure. Wacha tuombe. Uliye mwaminifu Mungu wetu, tunakubariki na kukutukuza kwa uaminifu wako mkubwa. Wewe ni Baba yetu, ni Mungu wetu, ni msaada wetu wa karibu, ni kimbilio na tumaini letu, ni yote katika yote. Hatupo tulivyo kwa sababu ya matakwa, nguvu, uweza wetu. Mkono wako, rehema zako na nguvu zako zimetupa kuwa hivi tulivyo. Nasi tunakubariki na kukutukuza mno, kwa kuwa wewe ndiyo utuwezeshayo katika yote. Tumeiona Ijumaa ya tarehe ya leo, si kwa sababu tulipanga, tulipenda, tumefanya bidii na jitihada. Wema, neema na rehema zako zimeendelea kututunza. Mungu, asante kutujalia uzima huu. Umetuongeza siku nyingine. Yamkini kuna sababu, kuna mahali umeona hatujafanya vizuri, kuna mahali unatamani tutengeneze na kurekebisha. Tupe muda huu kutafakari vema, ili tujue duniani hakuna mji udumuo. Kama tupo duniani tunapita na kusafiri, na ndio maana wako ndugu zetu hawapo, na sisi ni mashuhuda, walikwisha kuondoka. Wengine walikuwa wema sana kuliko sisi. Kama sisi umetuongeza siku ya leo, tupe kutafakari, tupe kujitafakari, tupe kujitathmini, tujue yamkini majira na muda wa ziada uliotupa unalo jambo ulilolikusudia. Tunapoiendea madhabahu yako, takasa mioyo yetu, tutengeneze, tukarabati, tufinyange kwa upya, ili Mungu tupate neema ya kusikiliza unachotaka kusema nasi. Achilia utulivu, usikivu na uelewa, ili tujue yatupasayo. Sante kwa ajili ya watumishi wako waliotumika toka Jumatatu mpaka leo. Sante kwa ajili ya vipindi hivi. Sante kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Sante kwa ajili ya redio hii. Tunaigeuza saa hii kuwa madhabahu yako, ili Mungu utuhudumie kwa upya. Anza nasi ukimaliza nasi, kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Kwa wale wasikilizaji wetu tuliokuwa nao kipindi cha Jumatatu, tulikuwa tunaendelea na somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema mambo unayopaswa kuambatanisha na sadaka. Tuliainisha mambo karibia yalikuwa sita, nitayataja, lakini jambo la sita ambalo ndilo tulikuwa tumehitimisha nalo, nipate muda wa kulizungumza kidogo kabla sijaenda kuyaainisha hayo mambo. Nilianza kukupa tahadhari ya hayo mambo sita kabla hatujataja yale mambo ambayo unapaswa kuyaambatanisha na sadaka. La kwanza, nilikutahadharisha kuepuka kutoa sadaka kwa mkumbo. Usifanye kwa sababu wengine wamefanya, usitoe kwa sababu wengine wametoa, fanya kama kwa Bwana. Tahadhari namba mbili, epuka kutoa kwa misingi ya kutimiza utaratibu, kuonekana na watu, kuogopwa na viongozi wako wa kiroho. Toa kama kwa Mungu. Jambo la tatu, epuka kutoa sadaka kwa lazima, kwa kusukumwa, kwa kubanwa, kwa mazingira yoyote. Toa kwa hiari, tena kwa moyo wako wa kupenda. Jambo la nne, epuka kutoa kwa lengo la kuonea huruma watu, kusaidia, kufadhili, kwa lengo la kusifiwa na utambuliwe, ama utoe ili kushindana. Toa kama kwa Mungu, toa kwa moyo wa unyenyekevu. Jambo la tano, tukasema epuka kutoa sadaka kwa sababu una hela mfukoni. Toa kwa sababu unampenda Mungu wako. Toa kwa sababu unafanya ibada. Toa kwa sababu unaonyesha uaminifu wako kwa Mungu. Jambo la sita ambalo ndilo tulihitimisha nalo siku ya Jumatatu, tulisema panua wigo wa aina ya sadaka zako.
Panua wigo wa aina ya sadaka zako. Tumekuwa na changamoto nyingi na kubwa sana kwa watu kwa kule kudhani sadaka ni fedha. Sadaka sio fedha tu, sadaka imebeba vitu vingi. Kwa nikakupa ile mistari kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 31 mpaka tukaluka tukaenda 37. Tuliona namna ambavyo kuna watu walitengwa kumtumikia Mungu kwa hekima, akili na ujuzi wao. Nini nilichotamani ni kushikamanisha nacho kwenye kona hiyo? Nikasema kumbuka, sadaka sio fedha na vitu pekee. Kuna vitu vingine mbali na sadaka yako inayoitwa fedha, unaweza ukaitoa kuwa sadaka. Sasa hapa wacha tusome Waibrania 13:16. Waibrania 13:16, kuna jambo ambalo nilikushikamanisha nalo linaloainisha vitu vingine vinavyoitwa sadaka. Na asante kwa Radio Upendo, kwa Upendo Media, kwa ule mchakato wa kwenda kufanya matendo ya huruma ambao wamekuwa wakitangaza hilo tangazo mara kwa mara. Sasa wewe unaweza ukadhani ni tukio la kawaida, lakini hiyo pia ni sadaka. Sasa Ibrania 13:16 nasema, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizo. Sijui kama umeona hiyo picha, narudia huo mstari. Lakini msisahau kutenda mema. Kwa hiyo neno kutenda mema ni sadaka. Jambo la pili, kushirikiana na kushirikiana, kwa maana sadaka kama hizo ndizo zimpendezazo Mungu. Nilitaka uone kufanya matendo mema kwa wahitaji, kushirikiana na watu walio na mahitaji maalum. Unapofanya matendo hayo, anasema unatoa sadaka. Kuna watu ambao wanawatembelea wagonjwa mathalan. Kuna watu ambao wanawatembelea wajane. Saa zingine ni kweli inawezekana hajabeba hela, lakini amebeba mfuko wa sukari, amebeba kilo moja ya mchele, amepeleka na maharage. Tendo hilo linaitwa sadaka. Saa zingine umemwona mtu hana mavazi ya kuvaa mbele za watu, nguo alizonazo zimechoka, zimechakaa, ukampa nguo yako nzuri, akavaa akapendeza, na saa zingine akaenda ibadani. Tendo hilo jema ni sadaka. Kwa nilichotaka ukione tunapozungumza sadaka, usije ukajisahau ukaanza kupambana na fedha peke yake ukadhani ndizo sadaka. Ndiyo, hiyo ni sadaka, lakini sio aina pekee ya sadaka. Kwa mimi nikakupanulia wigo nikasema yako matendo mema, lakini pia unaweza ukageuza ujuzi wako. Umesomea nini? Kile ulichokisomea kinalisaidiaje kanisa? Kanisa linanufaikaje na wewe? Kanisa linavunaje matunda mema kutokana na kile ulichokisomea? Nilizungumza nikasema kuna watu wana taaluma juu ya ulinzi, na inawezekana hapo kanisani kuna changamoto ya mara kwa mara kutokea matukio ya wizi. Ni kweli tunahitaji kuomba, lakini tukijumlisha na ujuzi wako, kanisa linaweza likawa salama. Inawezekana we ni injinia na kanisani wa ujenzi, na kanisani hapo wanajenga. Sio lazima wewe ujenge, lakini kukua kwenye kamati ya ujenzi ukawashauri, ukasimamia hayo mambo, hiyo pia ni sadaka. Wewe ni mwalimu, hapo kanisani tuna madarasa ya Sunday school. Unaweza ukawa na mawazo yako namna ya kuweza kuyasimamia hayo madarasa, watoto wakaelewa. Hiyo nayo ni sadaka. Bahati mbaya sana hatuoni hiyo kama ni sadaka. Ndio maana nimekwambia geuza, geuza, geuza au panua wigo wa mambo unayoyafanya kuwa sadaka. Lakini pia una nafasi yako. Kuna mahali inawezekana kuna mchakato wa ufuatiliaji wa jambo fulani, na wewe una access ya kuweza kufanya hilo jambo. Unapotoa, unapotengeneza connection na kanisa juu ya hilo jambo ambalo yamkini wasingepitia kwenye njia hiyo ambayo umewashauri wangechelewa sana, hiyo pia nayo ni sadaka. Lakini pia uwezo wako, una mambo unaweza ukasimama kutokana na nafasi ya uwezo wako. Lakini pia nizungumze hiki kwa kina kidogo, nguvu zako. Nimekuwa nikikutana na watu wengine katika ushauri, wanasema nimeshindwa kwenda kanisani kwa sababu sina sadaka.
Mimi huwa ninawaambia umeshindwa kwenda kanisani kwa sababu huna hela. Lakini huwezi ukaniambia huna sadaka. Sasa ukaniambia sasa unamaanisha nini mtumishi? Sikiliza, unajua kabisa imefika siku ya Ijumaa, hakuna milango ya fedha uliyoipata kwa ajili ya kutoa sadaka kanisani. Mimi nikushauri, nenda kanisani Jumamosi. Kama kuna kanisa karibu na wewe mahala ambapo unasali, nenda waambie, mimi sina sadaka ya kutoa kesho, lakini nina nguvu zangu, ninataka nizitoe kuwa sadaka. Shida ni kwamba tunataka tunyenyuke kwenye viti ili tuonekane tunatoa sadaka. Sasa huko ni kufanya kitu kwa kuiga, kutimiza utaratibu. Fikiri ukaenda kanisani, ukapiga deki, ukafagia kanisa, ukafyeka majani, halafu ukarudi madhabahuni ukasema, Mungu, hii ni sadaka yako. Ninakwambia hata Jumapili ukiwa umekaa kwenye benchi watu wote wananyenyuka. Halafu saa zingine wanakushangaa, mbona huendi kutoa sadaka? Mimi ningekuwa wewe ningesema nilishatoa jana. Kwa nini? Ile nguvu yako uliotumia kufanya vitu, usafi wa kanisa, usafi wa madhabahu, ni sadaka tosha kabisa mbele za Bwana. Watu wengi bado hawajajua hilo. Nenda kapalilie ile bustani iliyopo pale kanisani, kuna viunga vya maua, kapalilie, vitengenezee vizuri. Halafu nenda madhabahuni, mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu. Usifanye vile tu vinavyoonekana kwa watu ili uonekane na wewe umetoa. Kwa hiyo unaweza ukatumia nguvu zako zikawa sadaka. Kwa hiyo kutokwenda Jumapili kanisani kwa sababu huna hela ni kukosa vitu vingi kwa sababu isiyokuwa ya msingi. Ni kukosa vile vitu ambavyo ungevipata Jumapili ukabaki nyumbani kwa sababu tu umeamua kubaki nyumbani. Kwa kuna mambo mengi. Kuna makanisa ni makubwa na watu wakiendaga pale wanatupa chupa, wanatupa makaratasi. Nenda kaokote, kakusanye huo uchafu, weka kwenye madustbin, tengeneza, rekebisha. Cha msingi tu toa taarifa, jamani, mimi nimekuja kutoa sadaka yangu, ili wajue kuna mtu. Na saa zingine fanya kimya kimya. Nilipenda tulipoenda kwenye kanisa moja, nadhani niliwahi kushuhudia kipindi cha nyuma, mama mmoja aliyekuwa anapita kwenye changamoto ngumu na nzito kwenye masuala ya ujenzi, amekwama, uchumi umepigwa kiasi ambacho kila akipata hela mgonjwa amepatikana ndani ya nyumba. Siku hiyo amekaa kanisani, ni mfanyakazi wa kawaida kabisa, wa mshahara wa kawaida kabisa. Anasema siku hiyo mtumishi, nimekaa kanisani, macho yangu yakawa kama yameshikamanishwa na madhabahu kwa namna ya ziada. Ni madhabahu hiyo hiyo ninayoiona siku zote. Anasema lakini siku hiyo nilitazama kwa jicho la tofauti, nikagundua ya kwamba mishumaa, sasa ni kanisa ambalo wanatumia mishumaa, najua makanisa mengine hawatumii, ni kanisa ambalo wanatumia mishumaa. Anasema nikagundua ya kwamba mishumaa imeisha, kitu ambacho siku zingine niliona ni kitu cha kawaida. Lakini cha pili, wanafunika pale madhabahuni na vitambaa, akagundua vitambaa vimepauka. Anasema akatazama pia akagundua ya kwamba yale maua yaliyopambwa pale madhabahuni ni maua ambayo ni yale ambayo ni artificial, sio yale original. Sasa kwa wale wanaoweka maua tu tunatahadharisha sana, usiweke ua artificial, yani lile ambalo limetengenezwa ukaliweka madhabahuni, lina tafsiri tofauti sana. Weka maua fresh, hata kama ni maua ya hapo hapo kanisani, ni bora zaidi kuliko ua artificial linalopendeza lakini limekufa. Tafsiri yake kiroho si njema. Akasema nikaona hicho kitu ghafla, nikatazama zulia la madhabahuni limepauka. Na kuna watu tunazungumza sasa hivi, akipiga picha kanisani kwake, hivyo vitu ndivyo vilivyo. Sikiliza, madhabahu isipokuwa na hadhi, kuna tafsiri kiroho inayoweza kuwa ambayo inaweza ikazuia baraka zenu kwenye maisha ya kwenu. Anasema nilipoona hivyo vitu ndani yangu nikasikia mzigo wa kuitengeneza madhabahu ya Bwana, nikijua hapo ndipo ambapo Mungu hushuka na kujidhihirisha na kujifunua. Na ndio maana shughuli zozote za kiibada zinaelekeza madhabahuni. Matendo yoyote ya kichungaji yanafanyika madhabahuni. Ukijua hilo utafanya kwa namna ya ziada. Anasema nikaenda nyumbani kwangu nikakaa na familia, nikasema kwa kweli ninatamani tuihudumie madhabahu. Mume wake, asante Mungu, alikuwa na uelewa, akalipokea na watoto wakalielewa. Kwa hiyo wakaenda kwa mchungaji wakaomba hiyo nafasi. Akasema mchungaji, tunachotamani kila Jumamosi tutakuwa tunakuja kufanya usafi, tupeni hicho kibali, lakini pia na kila kinachohitajika madhabahuni mtupe budget, sisi tutakigharamikia. Sababu sasa mchungaji naye alinishirikisha hicho kitu, anasema mtumishi, wakati ananiambia nikawa napiga picha kwamba vitu vya madhabahuni ni vingi sana, na huyu mama ninajua uchumi wake ni wa kawaida, naweza aje kumudu hivyo vitu vyote.
Anasema mchungaji akamwekea mikono akamwombea. Yule mama Jumamosi ijayo akaja na watoto wake, wakafagia kanisa zima, wakapiga deki, wakafagia kiwanja cha kanisa, na lilikuwa eneo kubwa kubwa kuliko maelezo. Wakafagia na mtoto wake wamekuja na mifagio. Walipomaliza wakanunua maua mazuri ya madhabahuni wakayapamba. Wanaofuatilia masuala ya ibada walipochungulia madhabahuni wakakuta kuna mabadiliko, lakini aliyefanya ni familia moja tu. Anasema taratibu alipopata mshahara akanunua vitambaa, taratibu mshahara mwingine akadunduliza, akaongeza na mshahara mwingine akanunua zulia, taratibu akanunua mishumaa, madhabahuni pakabadilika, akanunua kila kilichokuwa kinahitajika, madhabahu ikapendeza. Wengine waliona ni kawaida, lakini madhabahu anasema ikapendeza. Mchungaji akamwambia Mungu akubariki sana. Angalia, yule mama alikuwa anashughulika na namna ya kujenga. Anasema cha kwanza sikupata tena mgonjwa kwenye familia baada ya kupata hiyo mishahara miwili ambayo nilitumia kununua sadaka madhabahuni. Ile hali ya watoto kuugua mara kwa mara haikupatikana tena. Anasema ghafla nikashangaa tumepata hela, tukanunua tofali, tukaanza kujenga. Ndani ya miaka mitatu anasema tukawa tumemaliza nyumba. Mwaka wa 4 wakawa wamefanya finishing, watano wamehamia kwenye nyumba. Wakawa na changamoto ya kupata umeme. Anasema wakati wanafuatilia akaambia, hapo nyumbani mama ni mbali sana, unahitaji nguzo 5 kutoka kwenye nguzo nyingine. Akaenda TANESCO akampigia mahesabu, akaona hela ni nyingi kweli, lakini akaambia tunamwamini Mungu. Wakati anaendelea kufuatilia huo mchakato, kumbe kulikuwa na kampuni upande wa ng'ambo ya pili, walikuwa nao wameomba umeme muda mrefu. Ndani ya huo muda, ndani ya muda mfupi wakapitisha hizo nguzo. TANESCO wanajua wanahudumia mwenye kampuni, lakini nguzo moja ikafika kwa yule mama. Mchana wa siku hiyo watoto wanampigia simu mama, mama, huku Mungu amefanya muujiza, TANESCO ameleta nguzo nyumbani. Akamwambia mbona sijalipia? Wanasema haijaja hapa kwetu, imeenda ng'ambo, lakini nguzo moja iko hapa karibia na sisi. Kwa hiyo hatuhitaji nguzo 5 tena, tunahitaji kuvuta umeme kutoka kwenye nguzo. Haleluya, libarikiwe jina la Bwana. Angalia sadaka aliyoitoa kutunza madhabahu. Na mimi nataka nikuongeze kingine, nguvu yako igeuze kuwa sadaka. Igeuze kuwa sadaka. Ni kweli hauna hela, lakini nenda kafanye usafi, nenda kapige deki, nenda kafute mavumbi kanisani, igeuze hiyo kuwa sadaka. Nilikupa ushuhuda wa yule baba injinia aliyekuwa anasimamia jengo la kanisa, akatoa sadaka akasema, ninatamani nisimamie jengo la kanisa mpaka litakapoisha. Nilikwambia walisimamia hilo ujenzi wa jengo la kanisa, lilipoisha, anasema alipata tena nyingi kuliko kabla ya kufanya hiyo jambo. Kwa nilichotaka ukione, jifunze kugeuza, kupanua wigo wa aina ya sadaka. Usishikilie tu moja ya kuweka fedha kwenye kikapu cha sadaka tu. Viko vitu vingi ambavyo Mungu anaweza akazungumza na wewe. Jifunze kufanya hivyo vitu. Kuna makanisa ukienda, maiki wanapokezana watu 4 5. Sio kwamba hamwezi kununua maiki nyingine. No, ni kwa sababu jicho lako halijaweza kuona. Kuna mahali madhabahuni ni joto kuliko maelezo. Watumishi wanapigwa hapo na joto kuliko maelezo. Wanasimama hapo wanajifuta jasho mara mbili mbili. Hivi ni kweli umeshindwa kununua feni ukatoa kama sadaka yako madhabahuni? No, kuna vitu vingine sio sawa. Kuna mambo mengine hajakaa vizuri. Hebu piga picha kanisani kwako kukoje? Piga picha pamoja na mimi. Kuna watu ni mafundi umeme na wengine wana maduka kabisa ya vifaa vya umeme, lakini anaiona feni pale madhabahuni haizunguki, au pale kanisani anaona taa zimeungua, wala haoni sababu ya kutoa taa yake moja toka nyumbani akasema hii ni sadaka, ninabadilisha hii aina ya taa hizi, naona hazina mwanga mzuri, nimeleta hizi sampuli mpya za taa mpya kwa ajili ya kanisani. Na ndo maana wakati mwingine tumefunga milango ya baraka ya kazi zetu za mikono kwa sababu hatujazigeuza, hatujazishikamanisha nazo kuwa ni eneo la madhabahu ya Mungu kutumika kwenye madhabahu yake. Nisogee mbele kidogo. Hiyo ilikuwa ni marudio, nitegemea nitatumia dakika chache, nimejikuta nimezama huko. Ajenda yangu ni nini? Usifikirie upande mmoja tu wa aina ya sadaka, panua wigo. Kuna watu mna vitu zaidi ya hicho unachokipeleka kanisani. Lakini pia nikaongea na dada mmoja, nikamwambia sikiliza dada, akanambia nimekosa kwenda kanisani, kila inapofika Jumamosi najikuta sina hela.
Nikaambia unakaa kwa nani? Akasema ninakaa nyumbani, nimejenga. Nikaambia nyumbani kwako kuna eneo? Akaambia ndio. Nikaambia umepanda nini? Akaambia eneo lingine nafagia tu uwanja. Nikaambia hayo ni matumizi mabaya ya eneo. Kwa nini unaruhusu kuwa na eneo kubwa ambalo halina kitu? Nikaambia sasa tunakubaliana mimi na wewe, umepanda nini nyumbani? Kaambia nimepanda tu kidogo mboga za maboga. Nikaambia sasa tunakubaliana mimi na wewe, kuna maua pale nyumbani? Ndio, nina maua nimepanda kwenye maplastiki. Nikaambia sasa tunapoenda leo, yale maua yote yaliyoko kwenye plastiki kangofoe, kaondoe, kaweke mbolea, kaweke udongo, kapande mchicha, kapande matembere, kapande vitu vidogo vidogo vinavyoweza kupandika kwenye yale makopo, ili mchana lisimame kama ua, jioni lisimame kama fungu la matembele unayoweza kupika. Kaambia tunaelewana mama? Kaambia ndio. Nikaambia kwenye kona nyingine tafuta kuku wa kienyeji. Ninajua huhitaji kutumia gharama kubwa kumtunza kuku wa kienyeji. Chukua hata kuku mmoja wa tetea na moja jogoo, waweke wenyewe, wanahitaji kufunguliwa asubuhi, jioni unafunga. Utapata mboga fresh kutoka kwako yenye uhakika ukipata wageni. Lakini pia kuna mayai, watoto wako watakula mayai ambayo unajua kabisa yametokana na aina ya kuku unayetaka, sio yale mayai ambayo hujui yametunzwaje huko. Lakini mwisho wa siku naweza siku moja ukamchukua huyo kuku akawa sadaka. Akaambia tena kweli pale nyumbani kuna eneo ambalo naweza nikaweka banda. Nikaambia panua akili na ufahamu wa kwako. Kuna watu wana maeneo makubwa, kuna watu wana maeneo ambayo wanaweza kaweka vitu. Angalia, umezungushia maua hapo nyumbani, unakodisha hayo maua? Sema hapana. Kwa hiyo yamekaa tu, unayamwagilizia, saa zingine unawekea na mbolea, unatafuta na vijana wanakuja wanafikiria majani hapo nyumbani. Huna mbuzi, huna ng'ombe. No, lazima kuna shida mahali. Eneo hilo ambalo umepewa ungeweza kuligeuza na kulitumia vizuri, lingetumika kama fursa njema sana ya kukuongezea sadaka. Lakini wakati huo huo tumeenda maeneo mengi, nimekuta watu wanachuma yale majani ya mchaichai, wanayafunga kwenye mafungu, yanatolewa sadaka. Nakumbuka tulikuwa Kivule, mama mmoja ameleta mafungu mawili, yameuzwa fungu moja shilingi 5,000, fungu lingine 5,000, 10,000, ambayo inawezekana aliyeleta hiyo sadaka angeleta sadaka angeleta 200. Hivi unaona hiyo picha ya ilivyo? Na angalia kati ya majani yanayostahimili hata ukame. Mchaichai hauhitaji maji mengi sana kama unavyodhania. Ukiweka mafungu yako 6 7 hapo, ninakuambia una mchaichai ya kutumia ndani, lakini mwingine unaweza ukautoa kama sadaka madhabahuni pako. Na kwa kutoa vitu vikapelekwa madhabahuni, unaweza ukakuta sadaka yake inakuwa kubwa kuliko maelezo. Nimepanda nyumbani kwangu mapapai. Tulipanda mwaka jana, tulikuwa pia na mananasi. Wakati tunapeleka mananasi ni eneo dogo kabisa ambalo wala hutegemei kwamba linaweza likawa kubwa, lakini kama bustani tulichukua mapapai ya kwanza yalikuwa matatu wakati wa mavuno ya kwanza kabisa. Mke wangu tukawa tunazungumza naye, nikamwambia tupeleke hii sadaka madhabahuni. Nikamwambia no, tunaweza tukanunua wenyewe tukapeleka kanisani. Nikamwambia no, huwezi ukajua Mungu amepanga nini juu ya hicho, wacha tupeleke vile vile. Unajua akili yetu tukajua ili papai kama si 5,000, 6,000 hivi. Binti aliyepeleka hiyo sadaka anarudi anasema limenunuliwa kwa shilingi 25,000 papai moja. Hivi unaelewa ninachozungumza? Hapo nyumbani kwako fikiria ungekuwa na mapapai ungeuza shilingi ngapi? Sasa fikiria hayo tulikuwa na miti karibia mipapai ilikuwa sio zaidi ya 5, haizidi 5. Sasa fikiria tungekuwa na mipapai 10 20, tayari hiyo ni sadaka na zaidi. Ninachotaka ni kushikamanisha nini? Usifikirie tu kupeleka kanisani fedha. Kuna vitu unaweza ukavipeleka kama fedha haijapatikana, vinaweza vikapeleka na sadaka yako ikawa kubwa kuliko unavyodhania. Tatizo uvivu, uvivu wa kuwaza na uvivu wa kufanya mambo. Na ndio maana nimekwambia fikiria hapo nyumbani, hilo eneo ungekuwa nalo hilo hilo dogo, weka likawa tuta la matembele, ungepata kiasi gani? Na miongoni mwa mboga ambayo inastawi kuliko maelezo na inahitaji nayo kusimamizi kiasi kidogo tu, matembele. Yaani matembele unanunua, kitunguu unanunua, nyanya unanunua, chumvi unanunua, unga unanunua, we upone. Haiko sawa, haiko sawa. Halafu tukuulize nini? Mchana kutwa umeshinda nani unaangalia tamthilia? Mchana kutwa umeshinda nani unaangalia mipira tena ambayo imekuwa recorded. Umekaa huko ndani na una chat. Sikiliza, tumia huo muda kufanya kitu.
Fikiria toka asubuhi umefanya vitu gani vya kupunguza budget. Niliwaambia mahali pengine, nikamwambia kuna mambo mawili ambayo unatakiwa uyafanye kwenye maisha kwako, ama kufanya kazi ya kuingiza kipato, ya kuingiza hela. Kama umekosa ya kuingiza hela, fanya kazi inayopunguza ukali wa kipato. Ukali wa kipato. Badala ya kwenda kutafuta vijana kule wakachotelezea maji, fanya hiyo kazi. Badala ya kutafuta watu wakaja kufyeka majani hapo nyumbani, fanya hiyo kazi. We kijana umemaliza form 4, umemaliza chuo, uko hapo nyumbani umekaa tu wakati wowote, hata hela ya kifurushi nayo yenyewe unasubiria change ya matembere, lakini hutaki kufanya kitu chochote nyumbani. No, haiko sawa, haijakaa vizuri. Tumia hizo nguvu zako zizalishe kitu, zipunguze makali ya bajeti pale nyumbani, zipunguze uzito wa vitu vinavyotakiwa kufanyika hapo nyumbani. Ajenda yangu ni nini? Panua wigo wa vitu unavyopaswa kutoa sadaka. Weka mikono yako kichwani, shika mkono wako kichwani. Bwana Yesu, ninawaleta wasikilizaji wangu hawa. Inawezekana kuna mahali kuna uvivu wa kufikiri, kuna uvivu wa kufanya kazi. Kuna watu wana maeneo, wana vitu, wana nguvu, wana ujuzi, wana fursa zinazowazunguka hawajaziingiza kazini. Hizo fursa zimebaki zimelala, hazifanyi chochote. Ninawaleta kwenye madhabahu yako, ninafufua vilivyokufa, vizibo vilivyoziba ufahamu, uthubutu, ubunifu, mawazo mapya. Ile damu yako iliyomwagika Getsemani wakati unaomba, ile damu yako iliyopomwagika kichwani ulipowekewa taji ya miba, ile damu yako ilipomwagika kichwani ulipopigwa pigwa na mwanzi, ninadondosha tone la damu hiyo kwenye ufahamu wao. Achilia ufahamu na mawazo mapya, achilia ubunifu, achilia uthubutu, achilia kujaribu na kufanya vitu. Panua wigo wa mawazo yao, wawaze kwa upana ili waweze kuwa na kipato kitachowasaidia kupata sadaka. Mungu wasaidie, wasiwaze tu kwa habari ya fedha, hata vitu vingine vinavyowazunguka vinavyoweza kugeuzwa kuwa fedha na ikawa sadaka, vitumie. Wengine ni ujuzi wao, wengine ni nguvu zao, wengine ni muda wao, wengine ni kila bori kasika rapa kasaka. Ninaachilia hiyo neema na uweza wako wa kimbingu, wakumbuke na kuwahudumia, watembelee kwa viwango vya kimbingu, wauone mkono wako katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ninaomba nikipokea kutoka kwako, amen. Kumbuka, kama ndani yako nasikia msukumo wa kutoa sadaka yako, namba yetu ni ile ile 0757 220 220. Usisubiri tu kutuma kwenye hiyo sadaka. Una mbuzi wako, una ng'ombe wako, toa, mlete, mwambie, piga simu, waambie nina mbuzi wangu hapa, utaratibu wa kumleta hapo inakuwaje? Usisubirie tu kutoa hizo sadaka vitu. Inawezekana kuna vitu vingine ambavyo ungevitoa sadaka vingeweza kuboost hizi sadaka. Lengo letu ni nini? Tunatamani mitambo hii ipanuke, iende mikoa mingine, na wasikie kama wewe unavyosikia, wafarijiwe, watiwe moyo, wavushwe kwenye hiyo kona. Ni kweli inawezekana hauna hela ya kutuma, lakini una kitu ambacho unaweza ukasema, jamani, mimi nina hiki. Utaratibu ukoje? Utaelekezwa, utasaidiwa, na wewe utakuwa miongoni mwa walioweka alama ya kutuma sadaka zao kwenye madhabahu hii. Mungu akubariki. Tutapata break, tukirudi tunaendelea na somo letu.
Tukikuletea vipindi mbalimbali vyenye kukuelimisha, kukuburudisha na kukujenga kiimani. Hivi punde, kaa tayari kwa kusikiliza habari kwa ufupi.
Imetimia saa 5 kamili. Tanzania leo.